Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu ni Goodluck Mungure. Nina shuhuda mbili. Tarehe 24 mwezi wa 3 nilipatwa na tatizo ambalo mimi sikulielewa. Ilikuwa saa 9 ya usiku, nilikuwa katika hali ya ufahamu wangu wa kibinadamu, nikawa nataka kuamka kitandani niweze kuamka moja kwa moja, nikawa ufahamu wangu haupo, nikawa sijielewi kwa jinsi yoyote ya kuweza jinsi ya kuamka. Baba nisamehe, maana siwezi kuongea vizuri kutokana na hili tatizo nililopata. Nikawa nang'ang'ana niweze kuamka, wakati huo siwezi kuamka, kuongea, siwezi kusema na mtu yeyote ambaye alikuwa naye kitandani. Sasa katika kupigana kuamka mpaka saa 11 ndipo nilipoweza kuamka. Nilikuwa na mke wangu, lakini sasa siwezi kusema. Sasa ilivyoamka saa 11, nilichokuwa nakijua tu kwenye moyo wangu ambacho siwezi kunong'ona wala kusema, ila nasema sitakufa ila nitaishi. Ndicho kitu ambacho nilikuwa nakiweza kusema tu kwenye moyo wangu. Baadaye nilipoamka nikakaa, lakini ufahamu wangu sielewi chochote. Nikachukua simu nijitahidi kuamkia, kuandika message kwa mke wangu, nikashindwa. Sikumbuki pesa na nafahamu herufi moja tu. Nikaweka simu chini, wakati huo mke wangu akaamka. Baadaye akawa anasemesha mimi sielewi chochote. Ndipo akawaamsha watoto, akampigia mchungaji. Mchungaji akanisemesha, nikawa simuelewi. Nachokumbuka alinipa, ilifika saa 11 na nusu akanipa Zaburi ya 21 nisome, nikashindwa kusoma. Baadaye watoto waliopigiwa na mke wangu wakaja wakaniandaa wakanipeleka hospitalini Mount Meru. Nikawa nimefanyiwa vipimo vya CT scan ya kichwa. Nikashinda hospitalini tangu asubuhi mpaka ile jioni. Lakini nikawa sielewi chochote, sitambui mtu yeyote. Kila nikiulizwa kitu mimi naona watoto wangu, lakini sifahamu hata mmoja jina lake. Mwisho nilipokuja kwenye ibada ya Jumatano
Ulifikaje kwenye ibada na wakati ulisema ulikuwa ujielewi?
nililetwa na mke wangu.
Okay.
Baada ya maombi kulivyokucha siku ya Alhamisi nikaanza kupata ufahamu, nikaanza kuweza kuelewa na kuzungumza kwa shida. Namshukuru Mungu sana, maana alinitetea, maana inaonekana tatizo lilikuwa ni kubwa sana. Kwa nimekuja kushuhudia matendo makuu ya Mungu.
Alivyokusaidia.
Mungu alinitetea, amenisaidia mpaka nikawa hivi nilivyo.
Mpe Yesu makofi. Amen. Amen. Wangapi wanakumbuka wiki ile iliyopita ambapo Mungu aliniambia tuchukue maombi ya dharura kwa sababu kuna vita vya mauti?
How many do, How many do you remember that last week we said we should take an emergency prayer because there's battle?
Nakumbuka. Ndio maana watu wengi walipata mashambulizi makali kwa sababu tumeshaomba, yangetokea mambo mabaya. Nilielezea hapa wakati tukiwa kwenye maombi, lakini asante kwa sababu tumemtii Mungu, ishara zake ndio hizi. Watu wamepita pagumu, lakini Mungu amejitukuza, wote wako salama. Na tusingefanya hivyo kwa wakati.
If we could have not prayed on time,
Waangalia hata yule mchungaji ambaye sasa ni wachungaji wanakwenda Shinyanga, angalia kitu ambacho alipatwa na yeye, ilikuwa ni vitu vibaya. Niliwaambia hapa, Adui alikusudia kuleta mauti ambayo ungesikia pale, ungesikia hapa, ungesikia huku, alafu watu wanachanganyikiwa. Wakishachanganyikiwa basi wasema sasa Mungu yuko wapi? Watu wanaharibikiwa, adui anaendelea kupata nafasi. Nilisema hivyo au sijasema tulipoanza maombi hapa? Haya ndiyo matokeo ya Mungu kukutetea ili ujue Mungu alisimama upande wa kanisa. Kwa hiyo Bwana Mungu akubariki sana aliyekutetea. Mungu akubariki sana, asante sana.
God bless you so much
Amen.
Amen.
for defending you.
Ushuhuda wangu wa pili, mwaka 2022 mwezi wa 3 tarehe 13 nakumbuka, tukiwa Ngaramtoni. Baada ya ibada tukawa nashuka pale mtoni nikiwa nimemshika mjukuu wangu mkono. Nikateleza, nilikuwa nianguke kwenye jiwe. Kwa hiyo nikajizuia, maana nilikuwa nimemshika mtoto kwa mkono wangu. Kwa hiyo nikaumia mkono wa kulia. Kwa hiyo nikawa nahangaika na matibabu, nikaenda KCMC, nikawa na chomwa sindano kwenye joint ya bega. Tatizo lile limekaa nalo kwa muda mrefu mpaka Jumapili ya mwisho ya mwezi wa pili juzi, Baba Askofu aliposema kuna mtu ambaye ana tatizo la mkono wake kwenye bega lake la kulia, ndipo nilipofunguliwa na mpaka sasa hivi niko salama na naendelea vizuri mpaka sasa. Namshukuru sana Mungu.
I had two problems in this year. I got a problem that I was unconscious in my bed. I didn't know what was going on. I couldn't lift up myself. I couldn't do anything. But the Lord has helped me after going for tests and going to the hospital. The Lord has helped me up. My wife brought me here and Baba was praying. He prayed and I got healed. And the second thing, in 2022 March, I was in Ngaramtoni Church. When we were there, I was crossing the river. I slipped. I injured my neck. And the problem was so severe from then to when last Sunday, when Baba was praying for people, he prayed and the pain went away forever.
Namshukuru sana Mungu na kulibariki jina lake.
Kubariki sana, asante sana. Tumpe Yesu makofi.